Niseme tu kwamba tangia wizara hii imeanza ni takriban miezi 7 iliyopita, nimeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatiliaji wa ukaribu wa utendaji wa wizara na taasisi zake. Nimekuja na utaratibu kila baada ya miezi 3, kwa maana ya robo mwaka, tuna kikao cha management ya wizara pamoja na taasisi zake kufanya mapitio ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kila mtu anahakiki laini yake. Zoezi hili linakwenda vizuri, lakini bado kuna Watanzania wengi tu takriban ya zaidi ya milioni 10 bado hawajahakiki. Nitumie fursa hii kuwaomba wahakiki, na utaratibu ni rahisi tu, unafanya nyota 106 alama ya reli, utaona kama namba yako imehakikiwa, huhitaji kwenda kwa wakala. Lakini kupitia hiyo nyota 106 alama ya reli unaweza kuona laini zote ambazo zimesajiliwa kwa jina lako. Namba uzitambui, naomba tuzifute. Kwa hiyo na mimi nataka niweke msisitizo, hili zoezi tuko serious kama serikali, na baada ya muda sitatoa tarehe maalum, lakini tutaanza kuzizima laini zile ambazo hazijahakikiwa. Kwa hiyo hawa wote ambao wana line muhimu sana, na nawaomba wananchi kama waandishi wa habari mtusaidie kufikisha salamu hizo kwa wananchi. Hauhitaji kusumbuka, kwenye simu yako hiyo hiyo uliyokuwa nayo unaweza kuona kama umehakiki na ukafanya uhakiki kupitia namba yako ya simu na ukaona laini zote ambazo zimesajiliwa kwa jina lako. Ukiona bado unaendelea kupata ujumbe, bado maana yake ni kwamba wewe haujahakiki. Lakini tumepata taarifa katika robo mwaka hii kuanzia Aprili mpaka Juni, kuna namba ambazo zimeendelea kufanya matukio ya uhalifu na sisi kama serikali tumeendelea kuchukua kupitia ile namba yetu 150 40. Sisi kama serikali tuko very serious na hili jambo. Kwa hiyo katika muda huo tumefungia laini 18,622 katika robo mwaka huu kuanzia April mpaka Juni mwaka huu tumefungia laini 18,622. Lakini sambamba na hilo, na ndio maana nasema tunahitaji tufanye zoezi la uhakiki. Namba zote hizo ambazo zilifanya utapeli huo tumezuia vitambulisho vya vilivyotumika kusajilia line 14,768.
Tuko hapa na taasisi zetu sita pamoja na wizara kujua kila mmoja anafanya nini, amefikia wapi katika malengo, lakini pia kama kuna changamoto ni namna gani tutazitatua changamoto hizi. Kimsingi kikao hichi kinafuatiwa na kikao cha kwanza ambacho tulifanya tarehe 20 mwezi wa 4. Kwa hiyo leo tunajadili yale tuliyokubaliana katika kikao cha kwanza yametekelezwa kwa kiwango gani, lakini na yale tuliyojipangia katika mwaka wa fedha 2021 yamefikiwa kwa asilimia gani, lakini nini tunataka kufanya kwenda mbali zaidi.
Actually kuna huduma ambazo shirika imezitoa mpya na kuboresha zaidi, ikiwemo biashara ya duka mtandao ambalo linaweza wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanaweza kununua na kuuza bidhaa zao kupitia duka hilo mtandao. Na katika kipindi hiki shirika limepata fursa ya kuingia mkataba wa kibiashara na TanTrade ili kuhakikisha wajasiriamali wadogo wadogo wale wanaweza wakasajili maduka yao ndani ya duka mtandao la shirika ambalo linapatikana kote duniani. Lakini pia tumeboresha huduma, tumeanzisha vituo vya kutolea huduma mara pamoja kwa maana ya One Stop Service Center katika mkoa wa ofisi ya Posta ya Dar es Salaam pamoja na ofisi ya Posta ya Dodoma.
Eneo mengine aliyochangia katika kufanya vizuri kwa shirika ni eneo la biashara ya jumla. Kama mnavyofahamu, TTCL Corporation ni mmiliki wa miundombinu, pia anatoa huduma kwa makampuni mengine yanayotoa huduma za mawasiliano pamoja na nchi za jirani. Sisi ni watoaji huduma katika nchi ya Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, Kongo pamoja na sehemu ya Kenya na Uganda. Kwa hiyo kwenye eneo hili pia ni eneo ambalo linachangia takribani asilimia 45 ya mapato ya shirika na ni eneo lililofanya vizuri sana katika kutoa huduma hizo.
Ninashukuru pia katika hii kuota ya nne tumeweza pia kutekeleza miradi mbalimbali. Tumekamilisha studio ya Dodoma ya TBC Dodoma, tumeikamilisha vizuri. Vile vile tumeweza kuwasha minara ya simu 60 katika maeneo mbalimbali nchini. Na ni shirika letu la mawasiliano Tanzania TTCL ndio wameweza kukamilisha miradi hiyo. Tunaendelea na tunategemea katika kota inayokuja tutajipanga vizuri zaidi kuona ni miradi mingi zaidi inaweza kutekelezwa. Changamoto ziko, tumekuwa kidogo na corona, watu wa huduma wetu ambao wanatakiwa kujenga huduma, kupeleka miundombinu ya mawasiliano vijijini wanakutana na changamoto. Sisi Tanzania tunamshukuru Mungu tuko wazi, lakini nchi zingine zimefungwa, wakienda kwenye viwanda wanashindwa kupata vifaa ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya kutekeleza Au kujenga miundombinu hiyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ninaweza kuisema ni hiyo.